Hujambo mtazamaji na karibu sana katika uchambuzi na usomaji wa magazeti. Leo utakuwa nami Yusuf Muhammad Ligosi itakayekupitisha kutazama habari zote kubwa ambazo zimepewa kipaumbele katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania, haswa yale ambayo yameandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Lakini pia tutatazama yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za habari za michezo. Karibu sana. Siku ya leo mezani kwangu niko na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Nipashe, Mwanga wa Jamii na Uhuru ukweli daima. Na kwa upande wa michezo tutakuwa na magazeti mahususi kabisa kwa ajili ya taarifa za kimichezo, gazeti Championi, Karakiu, gazeti la Mwanaspoti, Karakiu ya michezo na burudani, pamoja na Sport Extra. Moja kwa moja tukianza kutazama yale ambayo yamepewa kipaumbele katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ni kishindo cha Rais Samia chasubiriwa bungeni, ni atakapohutubia bunge kwa mara ya kwanza tangu ashike wadhifa huo. Anatabiriwa kukata kiu cha makundi yote, wanasiasa kuvizia majibu ya kilio chao. Ateta na mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia. Na UDART yazidi kufukuta, Majaliwa atumbua kigogo. Na CCM Mara wampongeza Rais Samia kwa kuwaambia ukweli wabunge, ucheleweshaji majibu ya afya ya udongo kikwazo kilimo chenye tija, na wateja wanaotumia benki ya NMB mkononi kutengenezewa simu zao kwa bima. Na TMDA dawa bandia ya mifugo. Hizi ni habari ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira. Lakini habari kubwa hii ya kishindo cha Samia kusubiriwa bungeni unaipata katika ukurasa wa 4, na habari ya Majaliwa kumtumbua kigogo wa DART pia unaipata katika ukurasa wa 4. Ni siku ya jana ambapo alifanya ziara katika kituo kikuu cha gerezani na kumsimamisha mkurugenzi wa fedha wa mabasi yaendayo kasi UDART kutokana na kutoridhishwa na utendaji ambao unaendelea pale kituoni. Kuhusu sakata la mkurugenzi, amesema kwa kuwa yupo chini ya ofisi ya rais basi ataachia mamlaka zaidi, lakini kwa mamlaka yake alikuwa na uwezo wa kumsimamisha kazi huyu mkurugenzi wa fedha wa UDART. Na hii ya kishindo cha Mama Samia, Rais Samia kusubiriwa bungeni, kama utakumbuka siku ya Jumapili katika kongamano la viongozi wa dini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumzia mijadala ambayo inaendelea bungeni na kusema kwamba haina tija kwa taifa, kwani wengi wamekuwa wakimlinganisha yeye pamoja na Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, na aliwaambia kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja, na aliwataka wabunge kujadili mambo ambayo yanatija kwa taifa na waache kuzungumza masuala ambayo hayana msingi, kwani baadhi ya mambo yanaibuliwa mitandaoni lakini pia yanaenda kufanyiwa kazi bungeni. Na siku chache baada ya Rais Samia kuzungumza hivyo jana, Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai alitoa taarifa bungeni kwamba siku ya tarehe 22 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atalihutubia bunge kwa mara ya kwanza tangu kushika wadhifa huo, na baada ya hapo kutakuwa na iftari maalum ambayo itakuwa imeandaliwa na yeye rais mwenyewe, lakini pia kutakuwa na wageni mbalimbali ambao watahudhuria hotuba hiyo ambayo atahutubia wabunge, lakini pia atalihutubia taifa kiujumla. Ni hayo tu ambayo yapo katika gazeti la Majira siku hii ya leo. Nikiachana gazeti Majira, nalikamatia gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa, sindano ya Samia ya choma bungeni, wabunge wabadili upepo ghafla, Lucy Mayenga ademka tena azuiwa, na Ndugai ashangazwa na wasomi wachambua nondo za Rais Samia. TAMISEMI sasa ageukia shule hospitali mpya. Ni bajeti ambayo iliwasilishwa jana bungeni na waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Ummy Mwalimu, na wameeleza vipaumbele vyao, lakini pia alisema watawashughulikia wakurugenzi wote ambao walipata hati chafu katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG. Na Zantel Tigo zauzwa rasmi ni kwa thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 920. Na waziri aagiza nyani wanaoiba watoto Rombo warudishwe kwenye hifadhi. Habari unaipata ukurasa wa 5. Na watakaopisha bomba la mafuta watengewa fidia ya shilingi 28 bilioni. Majaliwa avamia DART amtumbua kigogo. Habari kamili unaipata ukurasa wa 5. Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele, wadai katiba mpya itawajibisha wabunge. Habari kamili unaipata ukurasa wa pili. Habari picha katika gazeti la Nipashe, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimsikiliza mhandisi wa kampuni ya kuunganisha magari ya GF Vehicle Factory Kibaha mkoani Pwani, Baraka Simon na mkurugenzi wa kiwanda hicho Ali Kamrani. Na waziri mkuu amsimamisha mkurugenzi wa fedha DART na atembelea UDA na akuta mabasi yamenyofolewa. Na wadai na serikali kuwaondolea vikwazo wawekezaji. Rais afanya uteuzi wa viongozi bodi na taasisi, na bilioni 1.7 kujengea uwezo wasichana za tolewa. Mbaroni kwa madai ya kuua mkewe kwa kumcharanga mapanga, na Marekani ya mwaga vifaa vya kuikabili corona. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele, Benki ya Dunia yaahidi miradi zaidi. TAMISEMI yaja na vipaumbele 6 vya trilioni 7.7. Hii ndo bajeti ambayo iliwasilishwa jana bungeni na waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu. Na wachumi wanasema bomba la mafuta ushindi wa kiuchumi EAC, hii Jumuiya ya Afrika Mashariki, na Majaliwa amng'oa kigogo DART. Habari kamili unaipata ukurasa wa pili. Na Rais Samia kuhutubia bunge Alhamisi, ukurasa wa 7. Tanzania Tigo Tanzania Zantel kuuzwa, habari ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Uhuru ukweli daima. Mapinduzi makubwa yaja sekta ya elimu. Serikali yatenga bilioni 312 utolewaji wa elimu bila malipo. Mikakati mizito yaandaliwa ujenzi wa miundombinu. Shule 10 kati ya 26 za sekondari za wasichana za bweni kwa masomo ya sayansi kujengwa. Habari kamili unaipata ukurasa wa pili. Na bilioni 80 zatengwa kukabiliana na ukosefu wa dawa nchini, na 22 wafanyiwa upasuaji wa moyo taasisi ya Jakaya Kikwete bila kusimamisha. Vituo vipya vya afya 121 kujengwa nchi nzima, na Rais Samia kulihutubia bunge kesho kutwa. Hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa, serikali za mitaa TAMISEMI wakati alipokuwa akiwasilisha bajeti jana bungeni unaipata katika kurasa za ndani za gazeti hili la Uhuru. Na Rais Samia afanya uteuzi viongozi wanne wapya. Majaliwa amsimamisha kazi bosi mwendokasi. Na mtazamaji, na kukumbusha uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube tunatumia TimesMajira TV ili uwe wa kwanza kupata habari. Tunapata mapumziko mafupi, alafu tukirejea tutakuja kuyatupia macho yale ambayo yamejiri katika kurasa za habari za michezo. Usiondoke. Naam, tumerejea sasa, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni uchambuzi na usomaji wa magazeti. Mimi naitwa Yusuf Mohamed Digosi. Sasa ni wasaa wa kuyatazama yale ambayo yamepewa kipaumbele katika kurasa za habari za michezo, na ninaanza na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya taarifa za kimichezo, gazeti la Spoti Extra Jumanne. Habari kubwa, Mo Dewji amalizana na beki mwa Morocco, anakuja kumrithi Shabalala Simba. Jose Mourinho asimuliwa Spurs. Milioni 150 za mpeleka Shabalala Yanga, na bilionea awapa mzuka mastaa Yanga, aweka shilingi bilioni 1. Na Zaera aanza kazi Simba Sports Club kimya kimya, na kocha mpya Yanga aanza na Gwambina. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, timu tano bora, Yanga wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa na alama 54, huku Simba wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama 52, na Azam wakiwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 50, huku Biashara United wakiwa nafasi ya nne wakiwa na alama 40, wakifuatiwa na KMC wanaoshika nafasi ya tano wakiwa na alama 39. Mwanaspoti habari yao kubwa siku ya leo, Yanga kumenoga na Nabi Atua aanza hivi makombe kibao, huyo ni Mtunisia, na apitiliza uwanja kuanza Na Azam Jumapili, Simba wanamjua nje ndani. Ni saa 9 alasiri ndio muda ambao anatarajiwa kuwasili kocha mpya wa Yanga. Na Gomez aonyesha vidole vitatu, sijui ni vidole vitatu hivyo kuelekea wapi. Utajipatia nakala yako ya gazeti hili la Mwanaspoti kufahamu kiundani zaidi. Na Mourinho afukuzwa kazi Spurs. Na leo katika Premier League ama ligi kuu ya soka nchini Uingereza majira ya saa 4 kamili usiku kutakuwa kuna mchezo wa Chelsea dhidi ya Brighton katika uwanja wa Stamford Bridge. Na Super Cup mpya, ni vita mpya Ulaya, Carlinhos huyu huyu. Hii ni makala ya Edo Kumwembe. Na VAR ya ididimiza Arsenal, habari kamili unaipata ukurasa wa 5. Majira michezo, Yanga waapa kuwatenda Gwambina kwa Mkapa, nao waapa kubadilisha kikosi. Hapa wachezaji wa Yanga Abdalla Shaibu almaarufu kama Ninja pamoja na Mukoko Tonombe wakipasha misuli joto kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya timu ya Gwambina. Na Gomez ahamisha mipango yote Kagera Sugar ni baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Mwadui kule mkoani Mwanza. Na Mwananchi michezo, Mourinho achota shilingi 64 bilioni Spurs baada ya kuvunjiwa mkataba wake, na mtihani wa tatu wa Mwambusi ni dhidi ya Gwambina. Nipashe michezo, Yanga kumshusha kocha wa El Merreikh. Na ligi ya mabingwa Ulaya vipande viwili, huku Orlando ikimnyemelea beki wa Simba Josh Onyango. Michezo Habari Leo wanakwambia Yanga kuendeleza walipoishia, na Baraza aichimba mkwara Simba. Waganda kuchezesha mechi Namungo dhidi ya Raja, hawa ni waamuzi. Na Mongela kuzindua michezo ya Mei Mosi leo, huku Mourinho akitimuliwa Spurs. Tukimaliza na gazeti la Uhuru ukweli daima kwenye michezo leo wanakuambia Al-Nabi safi Jangwani, hatua na wasaidizi kuishuhudia Yanga dhidi ya Gwambina leo. Na Tanzania yaanza vibaya wavu Afrika, na Dulla Makabila amia rasmi Simba, na Mourinho afukuzwa kazi Spurs. Na mtazamaji, shukran sana kwa wewe ambaye uliungana nami kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafika tamati ya kipindi chetu pendwa kabisa cha uchambuzi na usomaji wa magazeti. Mimi naitwa Yusuf Digosi, alikuwa akirusha matangazo haya ni Idi Lugendo. Na kukumbusha uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, kote tunatumia Times Majira, na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube tunatumia TimesMajira TV. Mimi sina la ziada, nikutakie asubuhi njema na mwezi mwema wa mtukufu wa Ramadhan. Tukutane tena majira ya saa 9 kamili katika kipindi cha michezo cha Sport Starehe. Alamsiki.